Imam Maliki anatuambia mwanadamu anatakiwa awe na vitu vinne vya msingi vya lazima. Imam Maliki anatuambia mwanadamu au Muislamu kwa ufupi anatakiwa awe na mambo manne. Jambo la kwanza anasema usafiri, sio gari, sio pikipiki, sio Vespa. Usafiri anaosema Imam Maliki ni akili. Akili ndiyo usafiri wenyewe inayoweza kukutoa mahala fulani kukufikisha mahala pengine. Na hivyo ndivyo Bwana Mtume kabla ya kupewa utume, kwa maana hajapewa Qur'ani, kitu gani kilimfanya ende katika ghari Hira? Na vitabu vya sira vikatwambia yataabadu hunaka allayali aladadia. Kwa sababu gani? Alikuwa na akili iliyokuwa salama. Ile akili ndiyo iliyomtoa katika ile imani waliokuwa nayo wazazi wake ya kuabudu masanamu. Anasema akili iliyo salama haiwezekani madude haya yaabudiwe. Kwa hivyo Imam Maliki anapotwambia kitu cha kwanza ambacho mtu anatakiwa awe nacho, usafiri. Usafiri wenyewe ni akili, kama alivyowazungumza watu wenye akili. Anasema Mwenyezi Mungu, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Watu hawa Mungu amewaita watu gani? Ulul albabi, watu wenye akili. Akili ndio imewafikisha wakaweza kugundua hapana, Mungu hana mshirika. Haya anatusomesha Imam Malik. Jambo la pili, Imam Malik akatwambia lazima mtu awe na nyumba. Nyumba si kwa maana kwenda kutafuta kiwanja mkorogo ukafikiri kwamba Imam Maliki kila mtu kataka awe na nyumba. Nyumba aliyoikusudia Imam Maliki, kila mtu anatakiwa awe na subra. Subra ndio iwe nyumba yake, anahifadhi vitu vyake, subra. Lakini jambo la tatu, Imam Maliki anatuambia mtu anatakiwa awe na mavazi yaliyo mazuri, awe na mavazi yaliyo mazuri, mavazi mazuri. Mavazi mazuri si kwa maana ya kanzu ya bei ghali wala suti wala kiatu cha UK. Mavazi mazuri aliyoyakusudia Imam Maliki, alhayau. Lazima mtu awe na haya. Mtu akikosa haya huwa si mtu.